Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi na moja ya video ambayo ameiposti. Video hii ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram inaonyesha jinsi alivyopata ajali. Baada ya kupata ajali, Mange Kimambi amekuja akaandika moja ya ujumbe. Ujumbe huu hapa, hebu tunukuu ujumbe kwanza, afu zeni tutaangalia video hizi ambazo Mange Kimambi ameweza kuziposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Alikuja akaanza kwa kusema kwamba G-Wagon limegongwa, gari yake mpya, gari ya ndoto yake imegongwa. Akaweka emoji ya kulia. Najua wanaochafua hali ya hewa ndo wameligonga. Anafahamu kabisa wanaochafua hali ya hewa ndo wameligonga gari hili. Kama ni nawe ni miongoni mwa watu waliochafua hali ya hewa, basi dada anafikiria ya kwamba nawe ni miongoni mwa watu ambao wamehusika na ajali hii. Ila huyu aliyenigonga kaniomba msamaha mpaka nikamwonea huruma. Kwanza gari yake nyanga nyanga, pili insurance yake ndo wanalipa matengenezo ya gari yangu, so premium zake zitapanda. Ataona rangi zote. Mimi chapu nimekopi contact ya insurance yangu nikawatumia picha na video faster. Wakasema usijali, hao watalipa kila kitu. Kwanza hujaumia, maana inabidi insurance yake ikulipe na ya kuumiza. Nikasema uwi, sasa mbona hamkuniambia kuwa kuna kulipwa hela ya kuumizwa? Ningevaa lile dude la shingoni kama Baba Levo. Akaweka emoji za kucheka. Aise, mimi mjinga, tatizo sijawahi kupata ajali ya gari, hii ndio ya kwanza. Oh, moja kati ya ujumbe ambao Mange Kimambi ameweza kuandika kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa.
Contact my insurance.
Okay.
I apologize.
It's
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo ambayo inaonyesha gari la Mange Kimambi jinsi lilivyopata ajali. Anakuambia kama angetambua ya kwamba yeye analipwa endapo ukigongwa, kwamba ukiumia inapaswa ulipwe, basi angelivaa lile lijitu kama lile kwamba amevaa Baba Levo ili adai malipo yake. Lakini mwenye hilo gari amemwomba msamaha sana, amemwomba msamaha sana, na by the way atalipwa. Kwa hiyo matengenezo ya gari hilo lote, gari ya ndoto ya Mange Kimambi imepata ajali na amepata ajali akiwa yeye mwenyewe. Ameposti video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo, na baadhi ya mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba wewe subiri insurance start from wakulipe. Akaweka emoji za kucheka. Acha kuogopa hiyo kazi, waachie insurance. Lakini Mange Kimambi akaja akamjibu akasema kwamba wamejuaje niko na state famous, lakini pole sana my dada, thank you dogo lake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaposema hujawahi kupata ajali unanikumbusha tarehe 14 mwezi wa 10 2023 nilipata ajali kwa mara ya kwanza. Gari ilitoka main road na kunipeleka mbugani zaidi ya mita 200, lakini nilitoka mzima na gari ilikuwa ikiwa nzima. Shughuli ikawa ni nzito kurudisha gari kwenye road line. Hapo ndipo niliendelea kuamini ukuu wa Mungu. Mmoja kati yao mtu naye ameweza kusimulia jinsi alivyopata ajali lakini hakuumia, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba na mimi pia tarehe 7 mwezi wa 12 2023, Mungu ni mwema saise.
Nafikiria na yeye aliweza kupata ajali na anajaribu kueleza ukuu wa Mungu. Lakini hapa mimi nina historia yangu ya tarehe 10 mwezi wa 12 2022 na haitatokea. Ikitokea tena maisha yangu na nitakaokuwa nao kama familia na ndugu zangu, hata kwa vilembwe vyangu viendelee. Sijui alimaanisha nini huko, tuachana nayo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pole sana Damange, hapo kwanza Baba Levo eti, lakini waliochafua hali ya hewa jamani. Dada wa taifa, mbea wa taifa amepata ajali na video ni kama unavyoiona hapo, video ya gari ya ndoto ya Mange Kimambi ameweza kupata ajali na ndivyo ilivyo hivyo, na ameweza kuyaelezea. Hebu nawe si na kusitia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.